Mtazamaji wa Bongo5 TV, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kukuletea zile stori zote kali ambazo zina trendi mitandaoni. Mimi naitwa Angel Masi na kwenye Instagram napatikana kama Angel Masi 255. E bwana, kama unakumbuka hivi juzi kati kulikuwa kuna Diamond wakati anazindua tamasha lake la Wasafi Festival kwa upande wa Dar es Salaam. Aliweza kumtaja Alikiba na kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wangependa wahudhurie ama wa perform kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hivyo meneja wake ana harakati za kutaka kumpigia Alikiba kumwambia kuhusiana na hilo swala la Alikiba kuperform kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival. Baada ya kuzungumza tu vile, baada ya muda kidogo, bila majibu yote ya Alikiba, ila Alikiba aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha na akawa ameandika kitu ambacho kinasema. Ni story ambayo tayari tulishaizungumzia Bongo5 na nawakumbusha tu kidogo ili tuendelee na story ambayo inaendelea kwa siku ya leo. Aliweza kuposti picha akaandika kitu ambacho kinasema, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Tuishie hapo, nikutakie tamasha njema. Baada ya Alikiba kuposti hiki kitu kwenye mtandao wake wa Instagram, alikuwa anaashiria kama amemjibu Diamond. Kulikuwa kuna story nyingi sana, mitandao ikaanza kuchafuka, penseli na nini, masuala ya penseli, penseli, mtafutie penseli yake na kitu kama hicho. Sasa jana kwenye the playlist ya Liliomi waliweza kumuuliza hili swali, ni kwa nini aliandika hiki kitu. Kitu ambacho Alikiba alikisema ni kwamba yeye aliandika hivi kwa sababu anaona kama Diamond bado anaendelea kumfuatilia yani. Anaendelea kumtajataja hasa anapokuwa anataka shida zake. Na alishasema si mara moja wala mara mbili kwamba alishakataa kwamba hatafanya tamasha lolote la Diamond wala hatajihusisha na chochote ambacho anakifanya Diamond, na Diamond hataki kujihusisha na chochote ambacho anakifanya Alikiba. Lakini kitu ambacho anashindwa kuelewa ni kwamba Diamond bado anaendelea kumtaja, bado anaendelea kuonyesha kwamba anamuhitaji while yeye alishakataa hicho kitu. Na ndio maana aliandika mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Kwa kitu ambacho amekisema ni kwamba hajapokea simu ya manager yake Diamond wala hajapokea chochote kinachomhusu Diamond na wala hahitaji kufanya chochote kinachomhusu Diamond. Kwa hiyo kama ana tamasha lake basi alifanye kwa amani, kama ana vitu vyake avifanye kwa amani. Hataki kuhusishwa na chochote. Yeye ana mambo yake atayafanya, basi na yeye na Diamond awe na mambo yake pia ayafanye kwa amani. Na hata kwenye hiki ambacho Alikiba amekiandaa kuhusiana na Unforgettable ambayo anataka kuifanya, ni kitu ambacho anataka kukifanya hivi karibuni, amesema hatamuhusisha wala hahitaji. Maana pia aliulizwa kama atamuhusisha vipi, akasema hatamuhusisha na wala hana mpango na wala hahitaji. Na pia ni kitu ambacho amesema sio concept kama ambavyo sisi tunaweza kufikiria, ila atakielezea vizuri na kulingana na mfumo ambao ameuweka kuhusiana na hicho kitu chake, basi hahitaji chochote ambacho kitamuhusu huyo Diamond. Kwa hiyo ameweka wazi hilo swala na kusema kwamba aliandika haya maneno kwa sababu waandishi wa habari baada ya Diamond kumtaja pale kwenye tamasha lake kubwa, waandishi wa habari walianza kumpigia sana simu na kumtumia message, kitu ambacho alikuwa anashindwa kupokea zile simu na alikuwa hajui ajibu nini. Kwa hiyo ili kuondoa ile dhana ya waandishi wa habari kuona kwamba labda Alikiba alikuwa anawadharau, basi ndio maana aliamua kuandika kile kitu kwenye mtandao wake wa Instagram ili kila mtu aweze kuona kile ambacho amekiandika, na siku nyingine basi Diamond asiweze kurudia kuendelea kumtajataja kwenye vitu vyake ambavyo Alikiba alishakataa kujihusisha navyo muda mrefu sana. Sasa bwana, aliulizwa tena kuhusiana na swala la Harmonize, kwa sababu kama tunakumbuka ni kwamba Harmonize kipindi yupo WCB hakuwa amemfollow Alikiba na walikuwa hawana salamu, na hata alikuwa akikutana kwenye misiba au kwenye nini huwa hawasalimiani. Na hivi juzi kati kulikuwa kuna msiba ambao ulikuwa umetokea na Harmonize na Alikiba wote walikuwepo. Baada ya Harmonize kuingia, Amini Alikiba alitoka. Kwa hiyo ikaonekana kama vile Alikiba aliondoka kumwogopa Harmonize. Kwa hiyo kitu ambacho amekijibu Alikiba ni kwamba wanasalimiana hawana shida, na siku ile walisalimiana kwa mbali kabisa, kwa sababu walikuwa tayari walionana kwa mbali, kwa walisalimiana kwa mbali. Na swala la Harmonize kumfollow, I mean swala la Harmonize kumfollow Alikiba kwenye Instagram baada ya kutoka WCB na Alikiba kutokumfollow mwenzake ama kutokufollow back, anasema yeye ni kitu cha kawaida tu ameona, kwa sababu ni kama ambavyo mtu yoyote wa kawaida anaweza akamfollow kwenye Instagram na yeye asifollow back, ni swala la kawaida kwa sababu kuna watu wengi pia wamemfollow na hajafollow. Kwa hiyo hata swala la Harmonize kumfollow ama kutokumfollow ama kumfollow na kutokumfollow back ni kitu cha kawaida tu ambacho Watanzania pia hawatakiwi kukichukulia uzito huo, kwa sababu ni kitu cha kawaida kabisa. Basi sawa, kwa story nyingine usisahau kusubscribe Bongo5 TV.